PromoverTV, a home of testimonies.
Nirejee maswali kidogo. Amen. Ni vizuri unaweka na kajina kako sasa mwanangu. Kuna mtafiti mmoja alisema kuwa ukioa wanawake zaidi ya mmoja utaishi miaka mingi kuliko mwanaume anayeoa mwanamke mmoja. Inasema anaishi miaka michache. Na Biblia inasema kuoa mwanamke mmoja ni kuwa na furaha, upendo, amani na kuishi miaka mingi ndani ya ndoa. Je, upi ni ukweli ndani ya hizo ndoa? Ubarikiwe kwa swali. Unajua kwa nini huyo mtafiti alisema ukioa wake wengi unakuwa unaishi miaka mingi? Kwa sababu moja, zinaa itakuwa unazini sana kuliko ukiwa na mke mmoja. Lakini hakuongezi miaka kuzini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzini hakuongezi nini? Miaka. Wengi watu wanaoa wake wengi kwa sababu koja wanawake ni wape shule. Wakati mwingine mwanaume anapooa mke wa pili, unaweza wewe ukawa sababu. Unaweza wewe ukawa sababu. Kwa nini? Mwanaume akili zake ni kama za mtoto mdogo. Sisi akili zetu huwezi zitofautisha jamaa kangu haka. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Wanaume wote akili zetu ni kama haka kajamaa. Haka kajamaa ukikaachaniza, usikaogeshe, usikavike, usikafanyaje, ukakaacha hata usikaangalie angalie kameenda wapi, ndani ya masaa mawili kakisogea pale, katarudi hapa, hatutakatamani. Katakuwa chaka, hii nguo itakuwa nyanga nyanga na hii nyanga nyanga, nywele patajaa mavumbi. Yani ni mtu anahitaji kulinda linda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana maandiko yamesema hivi, mwanamke atamlinda nani? Sio mwanaume atamlinda mke wake. Sijui mnanielewa vizuri. Na ndiyo maana niwaambie kisaikolojia, mwanamke ana akili nyingi kuliko mwanaume. Hata saikolojia ya kuongea, mwanamke ana uwezo wa kuongea maneno 24,000 kwa siku hii moja. Halafu mwanaume anaweza kuongea maneno 6,000 tu. Mwanamke ana uwezo wa kuishi siku 7, 7 days bila kula chochote. Lakini mwanaume ukomo wake ni siku hizo 4. Azidi hapo anadedi. Akizidi hapo ujue kuna Roho Mtakatifu au mashetani ndani. Sasa kwa sababu hiyo akili ya mwanaume inahitaji kulindwa. Inalindwaje? Akitoka kazini, hebu akute kaugari, akute maji ya kuoga. Hata akifika saa 7, kuna mwanamke mume akifika saa 7 usiku haumuulizi ulikuwa wapi. Kabla ufungue mlango ulishaanza kumfyonza. Lijinga pumbavu ili mimi kama nilivyo bora niende kwetu wewe hii sio ndo. Anakusikia. Unamfungulia mlango, unamtangulia kwenda kulala. We kulala. Yeye anabaki anakaa anashangaa mabati, anayahesabu. Hujui alikuwa wapi. Jamani, sio kila anayerudi nyumbani usiku kwamba alikuwa kuzini. Kuna wengine ni kazi. Busara nzuri ni silaha yako mwana. Mfungulie mlango kwa amani, mwambie karibu mme wangu.
Akiingia chumbani mfate nyuma. Kama anavua nguo mvue shati. Msaidie safi. Hata kama umekasirika, hebu punguza papala. Kuna wimbo 20% aliimba kwamba kama usisimame kaa, na kama umekaa usinyenyuke. Kama unataka kuongea usiongee, na kama unaongea usipayuke. Tulia. Jifanye mjinga ikiwezekana, lala kwa amani kabisa. Tafuta muda ambao mume wako amekupa nafasi, mmekaa wawili. Mwambie, lakini mume wangu sio vizuri. Jana mbona umekuja usiku, ulikuwa wapi? Atajieleza. Alafu njia ya muongo uwaga ni fupi. Akisema uongo ndani mwako panakuwa panakwambia ila hapa ananidanganya. Ukimkazia ila hapa unasema kweli. Kama anakudanganya atakuwa mkali. Ukiona anaongea neno moja anakuwa mkali na povu mdomoni, ujue ni uongo mtupu. Maana anajua akili yake ya mwanaume, anajua akiongea kwa ukali mwanamke atafanyaje? Ataogopa. Sasa umeona eh? Sasa akiona amekuja nyumbani hakuna chakula, hakuna maji, inabidi na yeye atumie chuma, bendera chuma, mlingoti chuma. Na yeye ni kutukana, ni kununa, hamsemeshani. Siku mbili siku tatu litaenda linalala huko. Mara mbili mara tatu utasikia lina mwanamke nje. Mwisho kitendo mpaka mwanaume anakuletea mwanamke mwingine nyumbani, ujue wewe amekudharau kwa 80%. Kwa hiyo unaposikia kwamba kuoa wake wengi ni kuishi miaka mingi, hiyo tu nimeongea simple. Yapo mambo mengi, hatuko kwenye elimu ya ndoa na familia. Ziko sababu za mwanamke kuachika, ziko sababu za mwanaume kuachika, zipo sababu za mwanamke kuvurugika, ziko nyingi, ila hatuko kwenye somo ya ndoa na familia. Ila mwanaume anapooa wake wengi anafikiri kwamba stresi za kimaisha zitapungua, na akipunguza stresi ni rahisi kuyaepuka maradhi ya maisha. Lakini bahati mbaya ni kwamba penye wingi wa hekima pana wingi wa huzuni. Kwa hiyo kuoa wake wengi sio dawa, ila njia inayoweza kusaidia siku zako zitimie kwenye hesabu ya Mungu ni kuwa na Yesu maishani. Maana alisema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo hapa hakuna ukweli kwa mke mmoja wala wake wengi. Hakuna ukweli kwamba uishi miaka mingi. Na kuna mwingine ana mke mmoja, kaoa kakaa mwezi mmoja akadedi. Mwingine ameoa mingi hajaishi amededi. Kifo nacho kimeumbwa kwa ajili ya binadamu. Kikubwa kama wanandoa mliopo sasa, usitamani mwenzako ajute kuwa na wewe. Tamani uwe sehemu ya baraka na faraja ya mwenzako. Ukimuumiza mwenzako leo, ujue hautapata mtu kama yeye maisha yako yote. Kuna mwanamke mmoja Nairobi, Kenya, alinijia analia. Akasema natamani basi hata angefufuka kwa dakika moja akanichapa kofi ili nifunguke niende sokoni. Maana alikuwa ananiamsha saa 10, ananiwasha kofi, naamka, naoga, naenda sokoni. Lakini tangu amelala haniamshi tena, na maisha ni magumu. Wakati anakuchapa kofi ulikuwa unamuona zezeta. Mpe nafasi mwenzako muone wa thamani wakati ambao mko hai. Amen. Bwana asifiwe. Si ulimuoa unampenda? Uliolewa unampenda? Kinachoharibu maisha yenu ni kishetani. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Amen. Usiniulize swali la ndoa, kwa sababu hapa sio mahali pake.
PromoverTV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa PromoverTV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia PromoverTV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
PromoverTV, a home of testimonies.